Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo utakazo kusogezea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya kimichezo. Maana ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba leo imewadia baada ya mnyama Simba Sports Club kufanya harakati zake za kusajili wachezaji ambao ilikuwa ikipanga kuwasajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa wachezaji ambao siku ya leo inaenda kuwatangaza, na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakitajwa sana ni Jonathan Sowah, lakini pia mchezaji ambaye alikuwa akitajwa ni Alassane Kante, ambapo klabu ya soka ya Simba siku ya leo imekamilisha usajili wa nyota Alassane Kante ambaye alikuwa akitajwa sana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Ni moja kati ya wachezaji wenye ubora mkubwa na mchezaji ambaye amekuja kuongeza nguvu kubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba Sports Club ndio ameanza kutangaza wachezaji wake na sasa ni mwendo wa kuwatambulisha tu wachezaji wapya ambao imewasajili. Hii ni neema kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuona mnyama Simba Sports Club anaendelea kufanya usajili mzuri na usajili wa wachezaji bora kabisa ambao wataweza kuleta ushindani katika soka la kimataifa, lakini pia soka la ndani katika michezo ya NBC Premier League.